Mafanikio ya Diamond Platnumz yanazidi kuwagusa watu wengi sana, hususani wale ambao wanatoka katika maisha magumu na kuaso ili kuweza kuwa na kipato kikubwa ama kuweza kuwa na maisha mazuri, nikiwa namaanisha maisha ya kitajiri. Wengi tunafahamu kwamba alipotoka Diamond Platnumz mpaka kuweza kufikia hapa ambako kwa sasa hivi yupo na kuweza kumiliki aina ya mali zenye fedha nyingi kama gari aina ya Rolls Royce, lakini pia kuweza kumiliki majumba mengi zaidi, studio, na kuweza pia kuwamiliki wafanyakazi wengi zaidi, kuweza kuwapa ajira mbalimbali, kisha kuweza kujitafutia kipato chake ye mwenyewe. Diamond Platnumz ameonekana kuwa na njia kubwa sana katika swala zima la utafutaji. Ndio maana ukija ukiangalia unaona kwamba amekuwa msanii mwenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu siku zote wanasema muomba Mungu achoki, na ukifanya kazi kwa bidii Mwenyezi Mungu basi anakupatia kile kitu ambacho we mwenyewe unakipambania. Ukiingia katika Insta story ya kwake Diamond Platnumz, kuna kitu ambacho aliweza kushare na sisi, kitu hicho ambacho kimewapelekea watu wengi masikio yao pamoja na macho yao kumwelekeza yeye Diamond Platnumz na kuangalia kitu gani ambacho anatarajia ama anatamani kuweza kukifanya. Insta story bwana aliposti ujumbe mzito sana kwa lugha ya Kiingereza, lakini nikikuchambulia katika tafsiri ya Kiswahili amesema kwamba siwezi kusubiria kuhamia katika mesheni yake mpya, afu akaeka emoji fulani ya nyumba ya kifahari sana. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi anakaa katika nyumba ya kupanga iliyoko Mbezi Beach, lakini alitujuza kwamba siku kadhaa zilizopita kwamba tayari ameshaweza kupata kiwanja kiko ufukweni kabisa mwa bahari. Kwa hiyo muda si mrefu anaangusha mjengo wa ndoto zake. Lakini pia ukiachana na hivyo, Baba Levo aliweza kutujuza kwamba Diamond Platnumz anajenga nyumba ya ndoto yake na muda si punde anaweza kuhamia huko, na inavyosemekana habari za chini kwa chini ni kwamba nyumba hiyo tayari kwa asilimia 80 imeshaanza kukamilika na imeshakamilika, bado vitu kidogo tu kumaliziwa, kisha aweze kuhamia katika nyumba yake ya kifahari. Na hususani wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye alikuwa na ndoto za kukaa katika nyumba yenye kila kitu ambacho yeye mwenyewe anakihitaji, na sio kwa Diamond Platnumz tu, hata kwa wewe unaweza kuwa una ndoto ya kumiliki kitu ambacho unakihitaji. Mfano mzuri, wengi wao tuna ndoto ya kumiliki magari ya kifahari, wengine wana ndoto ya kuweza kumiliki nyumba zenye kila kitu ndani na vitu vingine kama hivyo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa star huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, kuweza kutamani kumiliki nyumba ya kifahari yenye kila kitu ndani yake, alafu ye mwenyewe akaendelea kuenjoy life na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukija ukiangalia kuna video fulani ambayo aliweza kuiposti Mama Chibu D, Mama Dangote, Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz, video ambayo inaonyesha akiwa na enjoy ama kufurahia maisha katika moja ya mali za mwanae Diamond Platnumz, ikiwa ni katika moja ya magari ambayo anamiliki Diamond Platnumz. Ukija ukiangalia kuna zile X-Lady zake mbili, lakini kuna Rolls Royce, lakini kuna BMW na Prado. Hivyo imepelekea Mama Dangote kuweza kusherehekea na kufurahia mali za mtoto wake Diamond Platnumz. Alafu imeonekana akiwa ameegemea katika moja ya gari ya Diamond Platnumz, gari ya Rolls Royce, alafu kile kidude kisanamu kinachochomoka pale mbele kikiwa kinachomoka, alafu anakionyeshea kwamba vile kinachomoka na kukigusa. Hivyo imeonyesha kwamba Mama Dangote kufurahia baadhi ya mali za mwanae na kuweza kufurahia maisha mazuri ambayo anaweza kuishi mwanae Diamond Platnumz na wewe mwenyewe kwa ujumla. Alafu kisha akaja akaandika ujumbe fulani mzito ambao una maneno machache tu, akaja akaandika Mama Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment, amini kuandika posti katika video hiyo. Lakini ukija ukiangalia tunaona kwamba Diamond Platnumz baada ya Mama Dangote kuweza kuposti ujumbe huo, yeye pia aliweza kuja ku reply pale chini kuandika ujumbe mzito sana ambao ulipelekea watu wengi sana kuweza kutokwa mapovu na wengine kuweza kufurahia kile kitu ambacho kimefanyika. Lakini kama unavyojua kwamba mahaters wamekuwa ni wengi sana, pia katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote kuna mahaters ambao nao pia walikuja wakatoa ya kwao yaliyoko moyoni. Diamond Platnumz yeye alireply kwa kusema Enjoy the life my mom. Malengo yetu ni kupitia sisi familia zote duniani kutokea Uswahilini zisikate tamaa na ziamini kuwa mwenye maisha ziamini kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kuishi na watu vizuri na kutumia kila fursa inayopatikana vyema. Alafu akaweka emoji fulani kama vile ya kushukuru Mungu. Tukichambua komenti hii, amini tukichambua komenti hii ambayo ameweza kucomment Diamond Platnumz katika ukurasa wa Instagram wa kwake wa mama yake Diamond Platnumz, akaanza kwamba enjoy the life mama, amemtakia kufurahia maisha mama yake. Afa akasema malengo yetu ni kupitia sisi familia zote duniani, familia zote duni kutokea Uswahilini. Ni kwamba anatamani familia zenye maisha magumu ziweze kupata funzo kupitia familia yao ambayo imeanza chini mpaka kuweza kufikia hapo ambako zimeweza kufikia. Akasema zisikate tamaa na ziamini kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana, na kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kuishi na watu vizuri na kuitumia kila fursa inayopatikana vyema. Hivyo ameweza kuamri wale ambao wana maisha magumu kwamba wasikate tamaa, kikubwa ni kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu alafu kuja kupambania fursa inayopatikana. Bwana, katika reply hiyo ambayo ameweza kureply mtu mzima Diamond Platnumz, kumeonekana kuna komenti nyingi sana, na kama unavyofahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz akiwa anaposti kitu kinakuwa kina wafuasi wengi zaidi wanakifuatilia, wengi kuweza kukomenti wanavyohisi wao kupitia hiko. Kuna mwamba hapa amesema kwamba ye amesema huyu ni Esma Platnumz, ni dadake na Diamond Platnumz. Yeye ameweza kucomment pale chini akasema hatari. Lakini kuna mwingine ambaye amesema ako kakitu hapo juu kwenye Rolls Royce yetu ni kanini, ushamba mzigo sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa amesema mama mwenye Rolls Royce yake hapa mjini. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwamba amesema never give up, ni kwamba usikate tamaa. Lakini kuna mwingine hapa amesema bibi furahia maisha, amemaanisha mama Diamond Platnumz. Kuna mwingine hapa chini ameweza kucomment akasema enjoy mama. Kuna mwingine hapa amesema mama angalia isije uzee wako kuisha pabaya, chunga sana.
Wivu. Kwa hiyo kuna watu wana wivu, hataki kusikia mwenzake anaoa, hataki kusikia mwenzake amechumbiwa.
Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa amesema huyu mama ni hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment kwamba huyu mama ni mtaalam sana. Lakini kuna huyu mama Dangote, yeye ameweza kuweza kucomment akasema bora wewe bustani. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Lakini kuna mwingine hapa amesema unavyoishika kimahaba, amemaanisha kwamba vile alivyokuwa anaitambulisha ile sanamu pale katika Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine hapa amesema mama kanyofoe yako kadude, afu akaweka emoji fulani ya kucheka. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa chini amesema mama Rolls Royce. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mtu amesema hapa mtu aya, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine ambaye amesema nani kama mama. Wengi wameweza kucomment kwa kumpongeza Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika. Kuna mwingine amesema enjoy bana, kwa mahitaji ya kila kitu unaweza kufurahi endapo Mungu akakusaidia ukakipata. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Kuna mwingine amesema yani wewe ndio unaonekana mwanamke uliyezaa Tanzania nzima. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa amesema hadi raha, mkiambiwa msitoe mimba amuelewi. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini mwamba. Lakini kuna mwingine amesema Rolls Royce hiyo, hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Kuna mwingine amesema sijawahi kuona Rolls Royce, hii ndio mara yangu ya kwanza kuiona Rolls Royce. Nikipita na comment ya mwisho kunasema kuna gari moja hapo inachafua mandhari, mama kama mkurungwa, naomba itolewe jamani. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment naye kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kufanyika. Lengo kubwa Diamond Platnumz amenifurahisha ujumbe wake ambao ameweza kucomment kuonyesha kwamba ku-expire wale ambao wanakata tamaa katika maisha magumu kwamba wasiweze kukata tamaa na kuweza kupambana. Hakika ukimwomba Mwenyezi Mungu anakupatia kile kitu ambacho unakihitaji. Ukija ukimwangalia mwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa ni msanii mwenye ku-expire watu wengi sana, na msanii ambaye level yake si level nyingi, si level Ni level kubwa sana mpaka kuweza kufikia wakati kuweza kumiliki Rolls Royce, lakini nyumba nyingi zilizoko hapa mjini Dar es Salaam, lakini ana nyumba Afrika Kusini, lakini ukija ukiangalia pia studio na vitu vingine ambavyo vinamuingizia pesa, unaona kabisa mwamba ameweza kujizatiti kabisa kuwa katika level nyingine kubwa ambayo itapelekea kuweka heshima mziki wake wa Bongo Flava na kuiheshimisha sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla, kwa wale tu ambao wanafanya mziki kama vile burudani, kuweza kuwaelimisha pia kuweza kuwaweka katika aina ya biashara ya kimziki zaidi, mpaka kufikia wakati mziki ukaendelea kufanya vizuri na tasnia kubwa ya mziki wa Bongo Flava ukaendelea kuvuka katika mipaka ya Tanzania. Lakini kukumbushe tu, kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media.